Kuongelesha Wakenya kiasi. Wakenya penye Wakenya wamefika, wamechoka, karibu kila mtu amechoka, almost 100% isipokuwa hao supporters wachache wa Mr. Kasongo. Na Wakenya wengi wanasema watapiga kura. Wakenya, wacheni niwaambie, msipopiga kura, hawa viongozi wenye mnasema hawafanyii kazi kwa kaunti yenu na Kenya mzima watabaki hapo hapo. Mwenye alitengeneza katiba pia alikuwa mjanja, so hamuna otherwise, itabidi tu mpige kura. Pigeni kura wenye mnaona wamefaa. Hao wenye wafanyi kazi wasipewe kura, wangoje 2027 uende nyumbani one after the other. Kwa hivyo usikasirike hapo penye huko unasema mi maisha imenifinya sana, sijui nini nini, sitapatia u president kura. Wakae hivyo, msipowapea kura watabaki kwa hizo positions. Kwa hivyo we ng'ang'ana tu, hiyo siku ikifika ufike polling station na mpige kura kwa wingi. Sana sana naaminia hao mandugu zangu kutoka Murima, the Murima people. Hiyo unity yenye mko nayo ya kukashifu Mr. Kasongo na kumzuia akiongea, hiyo iko sawa. Endeleeni hivyo, mpige kura kwa wingi, tupeleke Mr. Kasongo home. Na Waluya pia ampigangi kura kwa debe moja. The same muungane pamoja, mpige kura kwa wenye wanaona Kasongo amewafinya sana kwa kuna
Wasigawagawe, wamekuwa wakigawagawa, wamekuwa wakigawagawa.
kwa kona, wapige kura pamoja, tupeleke Mr. Kasongo home. Vijana, the only weapon yenye tumebaki nao ni kura. Chukueni kura mpate votes. We take Mr. Kasongo home. He has refused to perform to work. Juzi alikuja akasema hii road 17 itaisha, bado itaisha. Wanaendelea ndio, sikatai, lakini itaisha, bado haijafika nusu. Mr. Kasongo, speak with the man behind the road construction.
Ruto is
Hiyo barabara iishe.
Ruto naye zamani.
Na viongozi penye mko, mfanyie Wakenya kazi.
Ukiona mpaka nduthi inaenda kwa hiyo bodi inafanya chor.
Sahii kila mtu amechoka,
Hiyo barabara inafanya chor.
kila mtu awajibike na afanye kazi yake venye inafaa. Nikimalizia, acha niongee kwa Gachagua dakika tu mbili.
Barabara inafanya chor.
Mr. Gachagua, we yako ilishaisha. Wakati ulikuwa kwa government, kazi yako ilikuwa ni kupigana na ndugu yako Mr. AU. Ulikuwa umeungana na Kasongo brother yako,
Mwambie atapewa squad. Atapewa squad.
mnauzia Mr. AU uoga, mkimtishia gari yake, mnajaribu kupiga malisasi. Sasa hivi ulishaimpeachiwa ukiwa hapo bado huko unafanya kazi. Kazi yako ilikuwa tu kurusha tu mdomo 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 mdomo, unarusha mdomo kila kona.
Na hata kusign agreement. Hakusign agreement, alipewa squad.
Kazi ilikushinda kufanya, wewe ukaimpeachiwa na kufa makanga, kufa dereva.
Alipewa squad. Gachagua ulipewa squad. Ulipewa squad. Usiku wa manane anasema ulipewa squad.
Tumebaki na dereva saa hii. So Gachagua, we yako ilishaisha.
Kumbe hata una akili. Gachagua wewe ulipewa squad na Ruto.
Kaa tu nyumbani for 10 years kwanza.
Badala wewe usign agreement, wewe ulipewa squad. Ati oh, lelo lelo.
We kaa tu nyumbani for 10 years kwanza. Utakuja kwa government siku yenye utafikiria nini imekuleta kwa government.
Utalala mpaka kwa makitani yako.
Ungekuwa ni deputy mwenye anatumia akili vizuri, ungepigana na pombe Kenya mzima, sio mlima peke yake. We don't want a tribalist leader.
Hakusign hata agreement.
Na kuna venye huyu Gachagua, kuna venye namuona.
Manake yeye aliitwa squad. Sasa squad,
Nikimalizia, kuna hii possibility huyu Gachagua anaweza kuwa mbaya hata kuliko Mr.
squad na hiyo squad inafaa ukue mzee wa kijiji.
Kasongo, kwa sababu yako na ukabila mingi. Ukabila yako ndio imekupeleka nyumbani.
Hatukuhitaji.
Continue racing in the mountain and shut up there, or you will be home arrested.
Nene wachana. Yeah.